Utaingia.
Baada ya kuipata historia hiyo, sasa ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kwa mara nyingine tuelekee shuleni hapa ili tuweze kuona ni kitu gani mwanafunzi awapo shuleni hapa anafanya, na je, walimu wanatimiza wajibu wao? Hayo yote na mengine mengi tutaweza kuyaona na kuyajua, ili na wewe mzazi ambaye bado haujamleta mtoto katika shule hii utapata kujua ukimleta mwanao hapa nini awapo Kakangaga Muslim Secondary School atapata kujifunza.
We have Juliet, another one. Leg. Oko, another one. Acapella, and the solo, another one, and so on, and so on. Now, in fact, when we pass through Three Suitors One Husband, who have helped much in conveying some different messages that Oyono Mbiya intended to bring to us or to the world society. As we have been reading the book, we have observed different things. By the time we was reading the book before, we have criticized the book or we have interpreted the book. Now for today, I think, as I always tell you, that when we are interpreting these literary works, we mostly deal with two parts that are found in any. When talking of the content, meanwhile, we intend the all things that the writer of the literary works has intended to bring or to present to the society, of where we can be talking of the themes together, can be talking of the messages, talking of the philosophy, is it? Yes. And the other minor issues that are found in content. So in Three Suitors One Husband for today, we better look the main things that might Africa or to Tanzania or to any other society that will be passing through the book. Together. Amba Oyono Mbiya ameamua kukiandika hichi kitabu cha Three Suitors One Husband ili kuweza kutupa mambo mbalimbali ambayo yanatendeka katika jamii. And in fact, we better talk about the themes that are found within this book. So I think because we have read in the book of 5 students in the book, then we will need to present what we have discussed. So 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, up to 5. Count the number, then we make a group according to how we have counted.
Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia, wangapi waloipenda leo binadamu, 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 kumbuka ya Mola, Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho.
Swaliwa ndugu yangu leo na kuhusia, pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As now we have discussed some of themes that are found in this book of Three Suitors, One Husband. The first theme, when you say about themes, these are main ideas that are tend to be portrayed by the author of the book. The first theme is food taboos. Food taboos, this is the situation whereby some groups are prohibited to eat some type of food. The author of this book was portrayed by showing that most of people in Mvoto's village are prohibited to eat vipers. Women in Mvoto's village are not allowed to eat vipers. Another thing is the prostitution. Superstition. Superstition is the situation whereby people believe in witchcraft. The author has shown this by showing most of people in Mvoto's village are believing much in witchcraft. For example, Sangatiti was the witch doctor in that Mvoto's village. Okay, thanks.
Another one who can give us what they have discussed, something that they have found within Three Suitors, One Husband. Cheupe.
In the poem titled Three Suitors, One Husband, we have get some of the themes. The first theme is superstition. This is a situation whereby a person is believing in witchcraft. This has been shown by the parents of Juliet, who believe that through going to the Sangatiti witch doctor, they can get the one who stolen their money. Another theme is blood price. Blood price, this is the gift given to a girl before being married. This has been shown by Ndia, Oko, and Ndi, whereby they paid some of money first before going to marry Juliet. Another theme is polygamy. This is the situation whereby a man has more than one wife. This has been shown also by Ndia.
Ready? Thank you very much for your presentation. And another group that
Jichunge utapotea. Usidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa.
Kaifa halukum? Wazima wa afya? Naam, naam. Naam, kaeni. Na imani kiongozi wa darasa, wanafunzi wote wapo darasani, si ndio? Kule kwa wavulana wote wapo. Naam. Kipindi cha Maarifa Uislamu. Mada yetu leo
Mizani utapimiwa, kama ulifanya kheri peponi utaingia.
taangalia nini? Saumu. Nakumbuka kipindi kilichopita tuligusia hija.
Na kipindi tunaanza kusoma hija nikawaambia kwa nini tumesoma hija. Sawa sawa? Anayekumbuka ni nani kwa nini tunasema kwamba tumesoma hija? Kwa sababu ni mwezi gani? Mwezi Hija. Haina budi kila Muislamu kufanyaje? Kujua ni katika kipindi ambacho tu kwenye mazingira watu mababa zetu, mama zetu, ndugu zetu wako wapi? Wako hija, wanatekeleza ibada ya hija. Sasa leo panapo majali ya insha Allah tutafanya nini? Tutazungumzia kuhusu nini? Saumu. Saumu. Nini maana ya saumu? Maana ya nini? Maana ya saumu. Maana ya saumu kilugha. Nini maana ya saumu kilugha? Ehe.
Maana ya saumu kilugha ni kitendo cha kujizuilia kufanya mambo yote ambayo mtu amejizuilia kuyafanya.
Ndio. Maana ya saumu kilugha, mwenye maana nzuri ambayo imeshiba shiba. Ehe.
Maana ya saumu kilugha ni matendo yote machafu ambayo mtu au Muislamu ambaye amezoelea kuyafanya.
Kujizuilia kufanya jambo ambalo lilikuwa ni tabia yako kufanyaje? Kulifanya. Yaani wewe mfano ulikuwa umezoea kunywa chai kuanzia asubuhi au kula, lakini unasema bwana, mimi leo sinywi chai. Hiyo ndio maana ya saumu nini? Kilugha.
Wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea.
Katika surati Maryam, Bi Maryam alipomzaa Bi Isa, aliporudi kwa watu wake, watu wake wakamuuliza, bwana, imekuwaje mama yako hakuwa mzinifu, mama yako hakuwa mtu fedhuli, wazazi wako wote walikuwa wenye imani, huyu mtoto umemtoa wapi? Akamwambia yeye amefanyaje? Amefunga. Alikuwa amefunga kwa nini? Kuongea. Sawa sawa? Kwa hiyo kilugha ukitafsiri maana ya saumu kilugha ni kufanyaje? Kujizuilia. Lakini kisheria, maana ya saumu kisheria, saumu
Kama ulifanya kheri peponi utaingia, ziwe mbaya au nzuri mizani utapimiwa. Kama
kujizuilia kula, kunywa au kujamii au kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia inapochomoza nyota ya alfajiri ya kweli mpaka unafanya nini? Inapozama jua, inapoingia salati al-maghrib. Naam, naam. Tuwe nini? Wacha Mungu. Kama inavyojulikana, lengo la kuwa mwanadamu nini? Kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishakuwa mcha Mungu, basi wewe njia yako inakuwa imenyoka, unaelekea wapi?
Alokupangia swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia. Binadamu, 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 kumbuka ya Mola. Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho. Swali kabla hujaswali.
The aim of the experiment is to determine the volume of unknown volume of acid.
Of course, yes, of which you can just use it. It's acid base and acid base titration, of which you have to neutralize to get salt and water. It is always used, for example, you have got this, you will be told that perhaps you need this kind of pills to be having A certain amount of this kind of a chemical. So by using this kind of reactions, you can